Njoo njoo njoo, changamka. Sikiliza sasa, kaa kwanza hivi, changamka, mangosha mtaelimika lini? Sikiliza sasa. Ah, mwanangu, afadhali hata nilivyokuona. Nilikuwa natamani sana kukutana na wewe.
Yi shogera hapo.
Yaani nilikuwa natamani sana kukutana na wewe.
Kivipi yani? Kivipi pipi yani?
Mchezo gani? Wewe sikiliza. Yaani mwanangu, nilikuwa nakusaka vibaya. Natamani sana kukutana na wewe.
Kutana mimi yani?
Eh, si nilikuwa natamani sana kukutana na wewe.
Bebe, umekosa mademu au?
Ah, wewe fala wewe. Mimi simaanishi hivyo, yaani nilikuwa natamani sana kukutana na wewe siku ya leo. Afadhali nimekuona hapa. Nimekusaka sana.
Hivi bebe, unachora kupigwa eti?
Sikiliza. Oh, mtaamka lini? Amka basi kwenye usingizi.
Nimelala au nimekaa hapa?
Toka kwenye ndoto, sikiliza.
Alafu bebe lako nichanganya lako limba makumi yatu.
Toka kwenye ndoto, toka kwenye ndoto, amka, sikiliza.
Ndoto gani yani?
Sikiliza. Yaani kuanzia hapa asubuhi huu mguu unavyoniona hapa, nilikuwa nakutafuta sana wewe. Yaani nilikuwa natamani siku ya leo kukutana na wewe.
Kukutana kivipi yani? Hebu nieleweshe kidogo hapa. Maana naona unazidi kunichanganya tu.
Sikiliza, mimi simaanishi huko. Kwanza mangoza kweli si mtaamka lini? Yaani kuna mchongo hapa nipo nao. Yule demu wako Aisha, acha nifunguke tu leo nikwambie. Na mimi yule demu ni demu wangu. Alafu ukiachana tena
Bebe, acha kuturu bebe.
Ndio maana nikwambia nilikuwa natamani sana kukutana wewe. Ndio maana nikakwambiaje? Ukiachana tena na mimi, kuna jamaa mwingine nimemfuma kwa macho yangu mawili. Yule demu Aisha kasema mimi na wewe ni kikaragosi, wewe kikaragosi, mimi kinyago.
Kwa mimi kikaragosi eti?
Wewe usichoelewa nini? Ndio kasema hivyo. Wewe kikaragosi na mimi kinyago, sisi anatuchuna pesa. Na ndio maana nilikuwa natamani sana kukutana na wewe siku ya leo. Kuanzia asubuhi nakutafuta. Nilikuwa natamani sana kukutana na wewe.
Hivi wewe hiyo kukutana mimi mbona irudia sana wewe?
Nilikuwa natamani sana kukutana na wewe ili nikwambie.
Alafu wewe kutamani wewe, hebu itae kwanza unasikia?
Nilikuwa natamani sana. Yaani elewa hapo, nilikuwa natamani sana kukutana na wewe ili nikupe habari kuhusu Aisha. Aisha ni demu wako na mimi Aisha demu wangu. Kumbe kuna sisi mimi na wewe, wewe kikaragosi, afu mimi kinyago, anatuchuna ili ehe, mwamba mwenyewe hapa.
Wewe.
Sikiliza sasa.
Tulia mwanangu, mbona mnanitoa kwenye steam mwanangu? Yaani
Wewe Aisha ni nani yako?
Yangu bebe Aisha nani wako?
Ngoja kwanza, bangi yangu inanisubiri kule mwanangu. Yaani mmenitoa kwenye steam mwanangu, nimeizima pale kwa sababu yenu, afu mnakuja kuniambia mambo ya kipuzi. Aisha kitu gani wewe unasema?
Bangi na dem na kitu bora kwako. Bangi.
Sasa mnakuja kuniletea pigo gani rafiki yangu? We mambo ya Aisha na nini? Afu nitakuja niwavalishe vijola mwanangu, msije mkanipandishia rosto mwanangu. Oya, mimi nina mikakati yangu kibao aise. Mimi na familia inanitegemea, afu unakuja uniletea mambo ya Aisha. Aisha nani? Si mchumba kama wachumba wengine. Kama unaweza fata ule moto. Kizuri tunatofautiana sura na mistari rafiki yangu. Asije akakudanganya mtu. Mimi yule demu naishi naye na mna kitu mtanifanya. Kama mnaweza ingieni mle muone moto. Oya, kuna kikosi mle nikisema maniga oya. Oya, kinachimbika hapa. Kila mtu ataacha viatu. Yaani nitasaula kila kitu hadi fence chali yangu. Mimi nina roho mbaya. Mbona mnataka kunipelekea huko?
Anataka kunipanda kichwani huyu.
Sikiliza nikwambie. Huyu dawa yake twende kwa yule mganga Kimwaga.
Okay. Yule namfahamu yule kiboko yule.
tukamloge Tumtoe busha.